Mwambie asante katika jina la Yesu Kristo. Ninakushukuru Baba uketie juu sana. Asante kwa kipindi hiki. Asante kwa sababu ya neno lako. Wewe ndiwe neno. Hapo mwanzo kulikuweko neno, neno lilikuweko huko mbinguni, na neno ni Mungu. Bwana, tunajua ni wewe sasa. Tunaenda kukusikiliza kwa wakati huu. Naomba ukalesti mioyo yetu, ukakamate akili zetu zote zikuelekee wewe. Na kemea roho za kulala kwa nyumba ya Bwana in the mighty name of Jesus. Na kemea roho ya kuteka watu nyara kwa akili katika jina la Yesu. Tufariji, tukemee, tufundishe, tuinue na ututende mema. Kwa jina la Yesu Kristo naomba takuamini.
Amen.
Amen. Piga makofi yako mazuri.
Amen.
Hebu keti tu chini. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka kuzungumza jambo dakika kidogo tu.
Amen.
Tarehe 13, tarehe 13 mwezi huu wa Januari, Mungu alinichukua katika roho, na katika roho hiyo nakijiona niko nchi, lakini si ya watu weusi, ni watu weupe tu. Na katika hiyo nchi nilipokuwa pale kidogo, kwa kuwa kama kuna taharuki imeingia, ni kama kuna shida imeingia kidogo, watu wakawa wanakimbia hapa na pale, nami nikawa harakati ya kukimbia. So ghafla kidogo nikaamka, nikawa sikuelewa hiyo vision. Tarehe 16 mwezi huu Bwana akanichukua tena katika roho, nikajiona tu niko kwenye nchi ya watu weupe, lakini cha ajabu kenye niliona ni miungu mingi, kama miungu milioni 3. Nilipata kuelewa hiyo namba, na nikiwa pale nilipoona ile miungu nikakasirika na nikaamuru wapigwe. So nikasema wapigwe. Ghafla kidogo ndiko kukatokea sasa, kama unasikia tu hii injini kama imeanza kutetemeka, na mimi nikaanza kukimbia, nikawa naenda mwendo wa mbio sana, nikaenda mahali pa juu. So nilikuwa nikiwa pale juu, nilipoangalia nikaona wamepigwa, nyumba zinaanguka, nyumba zinaanguka, kuanguka, tetemeko likaingia. So nikasema ni wapi hapa? Ghafla nikaona kumeandikwa Mumbai. So nikaelewa Mumbai ni India. Bwana Yesu asifiwe. Nikaelewa Mungu anaenda kuachilia judgment katika nchi ya India kwa tetemeko la ardhi. Siku yenye ilikuwa inafuata tarehe 17, hiyo ndoto ikanirudia tena, ati ni kama bahari imehama kwenye inakaa, na hiyo bahari ni kama imetingizwa, imehama mahali inakaa, inaenda kwa mwendo wa kazi, ikagonga bridge, bridge ikavunjika. Ghafla nikaona watu wengi wamekufa na nyumba zimeanguka. Nikaona tena ni kwa watu wa sura nyeupe na miungu ikahukumiwa. So nika understand Mungu ameachilia judgment katika nchi ya India kwa kuhukumu kwa sababu ya kuabudu miungu mingine. Maana niliona miungu iko na mikono sita, ingine mikono minne, nikaona miungu ya kike, ya kiume, miungu tofauti sana. Na nikajua nchi ya India inaenda kupigwa na watu wengi sana watakufa kwa hiyo judgment. Bwana Yesu asifiwe. We know very well kila jambo ninalolileta hapa Bwana ulitimiza. Hallelujah. So hii nilielewa, nitatangaza tu.
Hiyo microphone nzima kama haijazima. Amen. So nimeelewa kuna judgment inakuja kuhukumu Hinduism na idol worship. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo inatufundisha tukae vizuri mbele za Bwana, na kile nimesema hapa kita happen, kwa maana kinywa cha Bwana kimenena. In Jesus mighty name. Hallelujah. So leo mimi nataka nikae chini, nataka hata mimi kusikiza siku ya leo. Hallelujah. Nataka tuweke mikono yetu vizuri. Hebu andaa mikono yako, nataka tupige makofi tunapomkaribisha anayekuja kutupatia neno katika jina la Yesu. Piga makofi yako katika jina la Yesu. Karibu sana mama kwa jina la Yesu, na Mungu akubariki.